Lamata, mwongozaji wa tamthilia ya Jua Kali, ameendelea kudhihirisha ukubwa wake katika tasnia ya filamu hapa nchini. Utakumbuka ni siku tatu zimepita, Lamata amechukua tuzo za CC Awards Africa, yaani Consumer Choice Awards Africa kwa mwaka 2024. Lamata alichukua tuzo ya Tanzania Fastest Growing Female Entrepreneur of the Year kwa mwaka 2024. Akashukuru sana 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 baada ya kuondoka na tuzo hiyo hapo. Sasa siku ya leo pia Lamata amedhihirisha ukubwa wake katika tasnia ya filamu tena baada ya kushinda tuzo mbili, tuzo za WISAC Awards, tuzo ambazo zinasimamiwa na muigizaji mwenzao mkongwe pia, mwanamama Mona Lisa. Sasa hizo tuzo pia zimefanyika siku mbili zimepita hivi, tuzo ambazo wanawake sana wamewekwa katika kipaumbele. Ndio maana ukiangalia hiyo WISAC inamaanisha kwamba ni Women's in Sports, Arts and Cultural Awards, yaani Mwafrika asilia. Sasa Lamata ameondoka na tuzo mbili kutoka kwa WISAC ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hizo hapo, ameziposti, alafu ameandika asanteni sana team Lamata Village kwa kunipigia kura, mbarikiwe sana, tumepata zote na wapenda sana sana, asante. Akaitagi WISAC Awards, akamtagi na Mona Lisa. Shukrani nyingi pia ziende kwa familia yangu ya DSTV pamoja na Maisha Magic Bongo, jambo ambalo linafanya mashabiki pamoja na waigizaji kuendelea kumpa sifa mbalimbali. Naona MC Garabi, huyu ni muigizaji pia wa tamthilia ya Jua Kali, anaigiza kama Michael, amecomment pale, zimefika ngapi nao kabatini? Naona Love wa Jua Kali alikuja kumjibu, kabati limejaa, saizi tunataka tuzitafutie nyumba ziwe zinakaa huko peke yake. Godriver Godian Anna kwenye tamthilia ya Jua Kali ameandika glory to Jesus Christ mighty living God, hongera sana. Naona Tunda ameandika proudly farm. Mona Lisa mwenyewe amecomment ameandika double impact, afu akaweka emoji anacheka. Mwanaheri Simba huyo ambaye anaigiza kama Madam Simba kwenye tamthilia ya Jua Kali amekuja pale amecomment woyo. Lisa ameandika congratulations ma, huyo ni Eva kwenye tamthilia ya Jua Kali. Mutra amecomment fire. Queen Masanja ameandika woyo. Pascal Tokodi kutoka nchini Kenya naye utakumbuka ameigiza kwenye hii tamthilia humo ndani, amempigia makofi. Namuona pia King Kasi ameandika you are the best I know girl. Hizo sasa ni baadhi ya comment kutoka kwa baadhi ya waigizaji na watu maarufu. Naona sasa fansi wake moja kati ya wadau ameandika tuleteeni watu wa vijijini kwenye Jua Kali, Bibi Tima na kadhalika. Hawa akina Ana na drama zao kila siku zinafanya tamthilia iwe bored, yaani haina hamu ya kuangalia, maana lazima ukutane na Ana analialia mapenzi, sijui Enzo, inachosha. Waleteeni watu wa vijijini huko ichanganye habari. Hizo ni comment anapewa Lamata Lea. Mtu mwingine ameandika dada Lamata mchukue dada B wa Queen Darling umuingize kwenye tamthilia ya Jua Kali. Sawa. Mtu mwingine ameandika you deserve it mama. Mtu mwingine amemwandikia congratulations dada mkubwa. Sasa mtu ukiwa unafanya kazi nzuri bwana, lazima itaonekana na utapata kile ambacho unakistahili, kama ambavyo Lamata ameonyesha kupata tuzo. Yani ndani ya wiki hili hapa lililopita Lamata ameondoka na tuzo tatu. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Unafikiri upekee wa tamthilia ya Jua Kali ni upi, licha ya kwamba Lamata amekuwa akianzisha tamthilia zingine? Sasa hivi alikuwa na brand tamthilia ya Nafsi Yangu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuonekana, lakini tamthilia hizo zimeshindwa kuvunja rekodi kama ambavyo tamthilia ya Jua Kali imeendelea kung'ara kila siku. Asante. Hii ni VOT Media, tumechangamka.